Leo nimeamka na Mangungu. Kiongozi ambaye huna maamuzi, huna cha kufanya, ni vyema ungekaa kimya, na hata kama ukiongea uchague nini cha kuongea. Unajua Mangungu, umetoa milio sana kwenye dabi, alafu mimi nimekusikiliza nikaona mbona mwenyekiti wangu ananitia aibu, yani unaonekana ni mwenyekiti ambaye hujui mpira. Mangungu, umeenda kumlaumu Arajiga kwenye ule mchezo kwamba marefa marefa. Hakuna refa aliyeibeba Simba ndani ya hizi raundi sita tunafungwa kama Arajiga msimu huu. Arajiga ameibeba Simba vibaya vibaya mno, hadi mimi nikaanza kukasirika. Lakini unatoka unaanza kumlaumu refa. Katika watu ambao wananufaika na maamuzi ya marefa always waga ni Simba, na mpaka ikafikia hatua Simba tukinufaika na maamuzi ya marefa tunaita ubaya ubwela. Leo hii unatoka unasema tulikubaliana marefa atoke nje. Kanuni inataka marefa watangazwe si before masaa 72 si 48. Kipindi marefa wanatangazwa, wewe ulifanya nini kama mwenyekiti wa Simba? Si ulikaa kimya? Ulienda kupinga? Kwani malengo ya kuwatangaza marefa kabla si kwamba kama kuna mtu ana kipingamizi atoke? Au jui kanuni blaza? Eh? Ametangazwa refa, umetoka umefanya nini? Si ulikaa kimya? Kama mlikubaliana kwa maandishi au kwa maneno kwamba marefa watatoka nje, alivyotangazwa Arajiga ulifanya nini wewe kama mwenyekiti wa Simba Mangungu? Si umekaa kimya. Hiyo moja. Mbili, Simba umemwachia Mo. Mo anafanya kila anachokitaka kwenye usajili. Kipindi timu inasajiliwa pale, wewe ulikuwa wapi? Wanaenda kusajiliwa wachezaji wagonjwa, wewe ulikuwa wapi? Kama mwenyekiti wa Simba, si ulikuwa uko busy na harakati zako? Timu imeenda Misri, kama Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba, wewe ulikuwa wapi? Watu wanaenda vacation, watu wanaenda swimming pool, wanaanguka anguka. Nikaa nasema haya mambo yatakuda yatatugharimu tu siku moja. We angalia Kibu, nafasi yeye na kipa anarukaruka tu. Jean Charles Ahoua haeleweki anachokifanya. Huyo Mukwala mama, huyo Mpanzu ndo ashakuwa na kitambi kabisa, amekuwa kibonge. Badala watu wafanye mazoezi, wako busy na vacation. Wewe kama mwenyekiti wa Simba ulifanya nini? Si ulikuwa busy na harakati zako, alafu leo tunafungwa, unatoka unamlaumu Arajiga. Arajiga angefanyeje? Ina maana Simba bila penati hatushindi. Arajiga alifanya majukumu yake, na tena kama Arajiga angesimamia kanuni vizuri, akasema ni wanyoshe timu zote mbili, tungefungwa goli nyingi na kadi nyekundu zingekuwemo mule ndani. Lakini Arajiga amepoa, amechezesha mpira kihaki. We Mangungu unatoka unaanza kusema oh, tulikubaliana marefa atoke nje. Walipotangazwa kina Arajiga ulifanya nini Mangungu? Mangungu ushakubali kuwa kiongozi kivuli, kiongozi usiokuwa na maamuzi. We relax blaza, angalia nini cha kuongea, wapi, saa ngapi na nani. Ukituongelea maneno kama yale, wana Simba unatukera. Yaani mimi nikianzisha kampeni ya we Mangungu utoke hapo, Mangungu ubaki. Kwa chunga sana usinikasirishe.